Tumesafiri muda mrefu masaa 24 mpaka kufika hapa. So tumefanya mazoezi vizuri, mimi na vijana wangu, kuona kwamba mchezo wa kesho tunaweza kupata matokeo. Kwanza kabisa nashukuru na heshimu Pamba. Pamba ni timu nzuri, imesajili wachezaji wazuri. Ni kweli hatujawahi kupata matokeo hapa ya ushindi, lakini namna ambavyo nimeandaa wachezaji wangu, sisi tumejiandaa kupata matokeo mchezo wa kesho, ingawa Pamba tunawaheshimu.
Maandalizi ya timu yamekamilika yakiwa vizuri na tumesafiri, tumefika hapa salama na Mwenyezi Mungu katusaidia, tumefika salama, hamna majeruhi wala mgonjwa, na morali ya wachezaji iko juu, manake tunaamini kwamba sisi na Pamba ni mechi ambayo haitabiriki. Tunaweza tukapata matokeo kwa mara ya kwanza toka tukiwa championship, lakini kwa imani na mazoezi tuliyopewa na walimu, tukifanya vizuri hata mechi mbili tu, tuna imani timu itabaki, manake hatupishani sana na timu ambazo tunafuatana nazo. Ligi ni ngumu, kwa hiyo ukipata ushindi wa mechi mbili tu takriban utakuwa umeshajinusuru kwenye wimbi la kushuka daraja.
Hivi sasa vijana wako vizuri, tuko vizuri tayari kwa mchezo wa kesho na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapoingia uwanjani kutafuta alama tatu. Kwa kila mchezo katika ligi yetu ambayo inaendelea hivi sasa sioni kwa kuna mchezo rahisi, kwa sababu nadhani kama ulivyosema kwamba Ken Gold wako chini yetu na sisi tuna pointi 8 na wao pointi 6. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu wenye ushindani, kwa sababu najua na wenyewe watakuja kutafuta alama tatu, hakuna kingine zaidi ya hicho. So tutegemee kesho kuona, nadhani tutegemee kuona mchezo mzuri kesho. Mwana Pamba yoyote ule au mwana Mwanza yoyote, hakuna sifahamu kwamba kesho Pamba anaingia kutafuta alama tatu, kutafuta ushindi, angalau tutoke chini tuende juu. Kama nilivyosema, tuko chini, hatujawa katika sehemu salama. Tutafuta kwa alama tatu hizi tusogee pointi 11. Na tusogea pointi 11 tunakwenda ugenini, tulikuwa na mechi mbili ugenini. So lazima kesho tuingie uwanjani tukiwa na kwenda na yani moja kwa moja tukitafuta malengo ya kutafuta ushindi tu. Hakuna kingine zaidi ya hicho kesho.
Tuko kwa Kifaransa wanasema nous sommes blessés mais jamais nous sommes encore vivants. Tunaweza kuumia ila bado tunatembea na tupo wazima. Na kama tuko wazima tutaendelea kupambana kuhakikisha kila ambacho tunakitafuta kila siku tuwezekani tuone kama tuone mpaka mwisho tutakipataje. Na malengo ni moja, kutoka kwenye huku chini kwenye nyekundu na kwenda juu. Sisi wote tupo wazima, tutapambana mpaka tuhakikishe tunasaidia mwalimu na tunajisaidia sisi wenyewe, maana hii ni maisha yetu. Tutaendelea kupambana mpaka mwisho tuhakikishe kama Pamba na wanamwanza wote wanapata furaha ambao sisi wachezaji tunawapa. Kwa kweli tunawakosea wanapamba muda mrefu, ila tuna imani kama kufuatana maelekezo ya mwalimu ambao wanaendelea kutusukuma kila siku mazoezini, uwanjani, huko mbele kama msemaji wetu anaendelea kusema tutaheshimiana huko mbele, maana kila siku tunajituma ili tuonekane kupata kila ambacho kitawarudishia furaha wana Mwanza. Kama nje iliwezekana, kwa nini nyumbani? Nyumbani tuna confidence kubwa na tuna imani hapa ni nyumbani. Tuna washabiki ambao wataendelea kutusukuma, kuna wakocha ambao wataendelea kutusukuma, na sisi tupo tayari kupambania tunapata alama tatu nyumbani mara ya kwanza. Maana siku nyingi hatujaona wana Mwanza wanafurahi wakiwa nyumbani kwao, na na imani kesho itakuwa ni furaha sana kesho kisha mechi.